Yeah.
It's beautiful. Tayari Bishop ameshaingia ndani ya studio and we are super excited, by the way.
Yeah. Yeah, Bishop, karibu sana.
Asante sana Kate na Jafe, nimefurahi sana kuwa hapa.
Yeah. Yes.
Yeah, mumekuwa vipi nyinyi?
So we've been looking, tuko sawa.
Ah, tuko sawa.
Eh,
Eh.
Though the country iko katika somber mood, as you can see.
naona ya.
Yeah.
Imekuwa ni jambo la kuhuzunisha na sijui ni nini inainukia nchi yetu.
Yeah.
Tunahitaji kuomba.
Very true.
Tunahitaji kuomba.
Yeah.
First Lady alituambia tuombe at least month of June and July, na leo kuna breakfast prayers.
Yeah. July. Yes.
Tunahitaji kuomba.
Pale Safari Park, yeah?
Tunahitaji kuomba sana kama taifa.
It is well.
Tuweke siasa kando, tuombe.
Yeah.
Yeah.
That is fine.
Yeah.
So karibu for today.
Thank you.
Kuna a topic ambao we are discussing today, Bishop.
Tunazungumzia siku ya leo forgiveness versus tolerating repeated harm. Ah, hii ni mzito, Bishop. Hii ni noma.
Ni mzito, ni mzito. Ni mzito.
Hiyo ni mzito sana
Ehe.
Yeah.
na hata tumekuwa tukizungumzia kitu kingine, lakini tukipata time utaongea vizuri.
Yeah.
So ukiongea kuhusu forgiveness, usijui mbona wakati mwingi sana watu huchanganyikiwa between forgiveness na hili andiko kwamba forgive 70 times 7 times.
Yes.
So nikikusamea leo tena bado ukosee na kusamea, nafaa kukusamea tu, yani you confuse forgiveness na kule kuumizwa for the longest time.
Yes. Asante sana Kate na Jafe.
Yeah.
Ningependa kusema msamaha ni jambo bora sana. Na msamaha huja kwa sababu ya hekima ambaye Mungu ametupatia kujua ya kwamba binadamu hukosea, na unapoelewa ya kwamba binadamu atakosea mara kwa mara, basi ni vyema kujiamulia ya kwamba uwe mtu ambaye unasamea, kwa sababu hata wewe utakosea na utahitaji msamaha.
Yeah.
Kwa hivyo ni vyema. Lakini sasa hiyo ya 70 times 7 ndio Biblia inatuambia, si hata hiyo 70. Mi nafikiri hiyo namba haiko hivyo. Namba ya mbinguni inakuanga tofauti, ni kama ni mara mingi, kwa sababu ukiangalia mara ile unasamea mtu inapita hiyo namba ya katika maisha yako.
Okay. Yes.
Ukiangalia hata kama ni mchumba wako, unapata umemsamea leo, umemsamea kesho, umemsamea alichelewa, umemsamea alikukosea au hakukusalimia, hakukuamkua vizuri, alisahau ni Mother's Day, alisahau Lovers Day, alisahau Valentine.
Yes.
Oh, saa zingine amechelewa kazini. Kwa hivyo inapita. Kwa hivyo Mungu anapotuambia 70 times 7 ni zaidi ya hiyo namba. Ni Mungu mwenyewe anajua ni mara ngapi, kwa sababu kama tungehesabu kufikia sasa tungekuwa tumeacha kusamea watu na kuwa na grudge.
Okay. All right.
Na Bishop, forgiveness inakuwaga immediate ama it's a continued process?
Yeah.
Kwamba nimekukosea alafu okay, nimeapologize, umenisamea.
Yeah. Yeah.
Hiyo msamaha inakuwa tu immediate after we are done ama it's a continued process?
Kitu ya kwanza unatakana uelewe ya kwamba kuna watu huitisha msamaha kuepuka mambo fulani.
Aha.
Atakwambia tu nisamee, basi nisamee, kwa sababu hataki Si nimesema pole, nisamee, kwa sababu hataki kuwa accountable, hataki kuwajibika.
Si nimesema pole. Aha.
Lakini ningependa kusema wakati wowote unasamea mtu, tazama vile vile uone kama hii jambo limetoka moyoni, kwa sababu kuna sincere
Apology ndio.
forgiveness ama kuuliza apology ama kusema sorry. Unaona huyu mtu kweli kile amefanya, hiyo kitu imemguza. Lakini kuna ule anaweka kwa mdomo, ameweka tu karibu na mdomo yake. Ukimwambia anakwambia sorry, pole, si nimekwambia pole, nimekwambia pole, wacha hiyo jambo liishe. Anataka liwekwe chini ya carpet. Lakini ningependa kusema msamaha wa ukweli ni ile mnaongea juu ya hilo jambo, mnasema yenyewe nilikosea na siku mtazamo wangu kwa hili jambo haukuwa vile umeona, lakini kwa sababu nimekosa, ningependa kukuuliza msamaha na nimekuomba msamaha ndani, kutoka ndani yangu.
Yeah. Yes.
Anaweza rudia mara pili tatu, lakini ikizidi kila wakati ni pole na inazidi, basi unajua ya kwamba huyu mtu amaanishi, anataka tu kukuchokora. Akikwambia pole unanyamaza kwa sababu is manipulation. Anajaribu kukufanya hata wewe ukuwe guilty. Si nimekuambia pole, unazidisha kwa nini? Kesho tena inarudiwa.
Yeah.
Kwa hivyo ukiona inarudiwa mara nyingi, ni wakati wa kuketi na mwambiane, unajua unasema pole lakini haubadilishi, kwa sababu msamaha lazima ije Na mabadilisho ya either vile mtu anakuwa na tabia zake, mienendo zake, lakini kama inarudiwa tu hivyo, basi unajua hakuna haja.
Yeah. Okay.
Yeah.
So Bishop, kuna watu ambao katika mahusiano, it can be ile mahusiano ya mke na mume, partners wale ambao na court, a parent to a child, pastor na washirika wake, na makosa yatokee. So kuna huu msamaha. Wakati ambapo unasema nimekusamehe, Bishop, ni kwamba huo uhusiano bado inamaanisha kwamba tunaendelea katika huo uhusiano ama inakuwaje?
Ina mara nyingi kwa sababu naweza kusamea na turudi vile tulikuwa, ama naweza kukusamea na niweke mipaka, mipaka kuoneshana huyu mtu hata ingawa nimemsamea hatarudi mahali alikuwa, ama ile kitu tunasema humpatie access tena. Tuseme tu mtu amekupiga na amekuumiza na akuja ombe msamaha, utamsamehe, lakini huyu mtu hautamleta karibu na wewe tena, kwa sababu umeona hasira yake inaweza fika kiwango hata akumalize. Kwa hivyo kuna ile msamaha, unajua huyu mtu ameitisha msamaha, there is no harm. Kwa hivyo nimemsamehe, wacha turudiane, hata tuzidishe. Lakini kuna ule akikuomba msamaha, unaangalia ni nini alikuwa amekukosea, na hilo jambo linaweza hatarisha maisha yako. Kwa hivyo unamsamehe, lakini unasema nimeweka mpaka, no access anymore, hata kukaribia tena, hautamfungulia moyo wako, hautamfungulia nyumba yako, kwa sababu unaweza samea mtu na asiwahi kuja kwako tena.
Mpaka.
Unamwambia tafadhali, nimekusamehe, lakini wacha tuwe na nini na hiyo mipaka, uniondoke.
Mipaka.
Yeah.
Sasa zile signs, Bishop, kwamba forgiveness imeturn kuwa unhealthy tolerance.
Yes, ile imekuwa unhealthy.
Yes, tolerance.
Ni hiyo mtu anakulazimisha nisamee, si nimekwambia unisamee? Si ndio nimejua nimekosa. Hata ile intonation, hata vile anaongea, unaona huyu mtu hajatubu, kwa sababu msamaha ni kutubu.
Ni kutubu, true.
Unasema nisamee tu, nimefanya jambo na nimekosea kweli, sikufikiria na nilifanya hili jambo kweli, nilifanya kwa kusudi, lakini sikujua itakuwa hivi, nisamee tu.
Hapa nimekosea.
Lakini kuna mtu ule anakwambia nisamee, na kesho anarudia, kesho kutwa anarudia, mwisho anakuambia sasa utaamua kama utanisamee ama tukae.
Inakutegemea sasa.
Yeah. Sasa bado anakuomba msamaha, lakini ni kama ako na madharau.
Analazimisha.
Oh, hiyo unaachana na huyo mtu, unajua ya kwamba hakuna msamaha hapo imeulizwa.
Yeah, kuna mtu yuko church, kuna mtu yuko pale katika ndoa nini, yani amevumilia sana, mtu mwenzake anamwambia pole, anamwambia nisamehe, lakini bado anarudia anarudia. So amevumilia pale, amekaa because aliambiwa kwamba ukiondoka kwa hii marriage, ukiacha hii relationship, you have an unforgiving heart, wewe usamei wewe. Mtu kama huyo, Bishop, ambaye anatusikiza saizi, au ni kama yuko kwenye prison aina hiyo, unaweza mwambia vipi?
Ningependa kusema kitu moja. Ukiona unasamea mtu, kwa sababu saa zile mnasameana mara nyingi, pengine nyinyi ndio mmekoseana, mmeitisha msamaha. Kuna ile msamaha inakuja kwa sababu kuna watu third party wameingilia. Tuseme mmeita mtu mwingine aweze kuingilia kati, ndio mfike mpaka hiyo mawasiliano ya kufanya nini, kusameana. Wewe mwenyewe utaona ya kwamba huyu mtu nimemsamea, na si vibaya kusamea. Mimi husamea sana, nasamea hata kama hatutakuwa na maongeo sana, lakini moyo wangu umekusamea. Na saa zingine mi husamea mtu hata kama hajaitisha msamaha, kwa sababu unataka kuwe na ile amani, kwa sababu ukiweka grudge, wacha tuseme uweke uhasama, we ndio unaumia. Ni vyema mtu kusamea, lakini ukiona umezidi, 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 siwezi kusema kama Mkristo ya kwamba ukose kusamea, kwa sababu itakuumiza, na si vyema kukosa kusamea, kwa sababu hata wewe Mungu amekusamea, anakusamea mara ngapi? Ukiona sala la Bwana inatuambia samea anayekukosea kama vile wewe umesamehewa. Kwa hivyo ningependa kusema katika kila jambo kuwa mtu mwepesi wa kusamehe, kwa sababu hata wewe umesamehewa, Mungu amekusamehe. Kwa hivyo samea hata kama utasamea mara ngapi. Lakini nimesema, Kate, kitu moja, samea lakini weka mpaka, Weka mpaka.
Mipaka.
Nimependa hapo, Bishop, hapo kwa mpaka.
Yes.
'Cause umekuja kabisa kwenye ngo nafikiria. Does setting these boundaries inamaanisha kwamba huja forgive fully?
Na umemsamea. Umemsamea, lakini umeamua, kwa sababu kusamea ikufanyi uwe mjinga. You are not stupid kwa sababu umesamehe. Wewe sio fool. Kuwa na wisdom, kuwa na hekima, ujue ya kwamba nimemsamehe lakini siwezi mruhusu. Tuseme hivi, wacha niseme jambo moja. Upate mtu amekuja kwako na anahatarisha maisha ya mtoto wako. Huyo mtu hata kama utamsamehe, utamkubalia tena akuje kwako? Kwa hivyo lazima uwe na hekima kujua nimekusamehe, lakini imefika hapa, sina chochote against you, lakini lazima niwe wise kujua ya kwamba hii kitu ulifanya unaweza rudia na siwezi kukupatia nafasi.
Na Bishop, can someone forgive and still walk away?
Yes.
Sema kwamba nimekusamehe lakini hii relationship nimeondokea, but I've forgiven you.
Si ndio? Why not?
Ehe.
Kama mtu amekuhatarisha, amekushikia kisu hivi, unaona, anakwambia nitakuua, nitakuua, ama wewe siku moja nitakumaliza. Narudi asema, nilifanya hilo jambo lakini naomba msamaha. Unamsamehe lakini unaenda.
Kwa sababu is a threat.
Lazima uondokee, kwa sababu wewe pia hausamei kwa ujinga. Kuna jambo, kuna hisia uko naye, roho yako haina jambo kwa huyu mtu, haumtakii mabaya, lakini kwa usalama wako, for your health, hata mental health, wacha health hii ya unaweza umizwa, hata akili zako ziwe na amani, lazima uondokee, kwa sababu forgiveness inakuja na peace.
Ya kimwili,
Na ukisamehe mtu na uone bado haikuji na amani, muondokee.
Kuna mtu mahali anasema kwamba Kate alisema amenisamehe, lakini bado nimefungwa, niko hapa jela. So is there a point unaweza samehe mtu na bado still muende kama ni kwa polisi?
Hapana, ukimsamehe unamwambia nimekusamea kile ulinifanyia, lakini wacha sheria ichukue mkondo.
Ama Okay.
Yes, bado umemsamehe, roho yako hujambeba, lakini kile alikufanyia pia kuna sheria. Na hiyo mi hupenda sana. Tuseme mtu alikukosea mkaenda polisi na ikawa mpaka atafungwa, labda muambiwe na judge, mnaweza ongea kando, msameane na hii mambo ishe. Lakini mahali popote pako na hiyo mambo ya sheria, na hata hiyo lazima ujue ya kwamba umemsamehe na huyu mtu hana hatari yoyote juu yako. Kwa sababu kama ni mtu alitaka kukuua na aliapa atakuua na amekuomba msamaha, unamwambia nimekusamehe, lakini wacha sheria ifanye nini? Ichukue mkondo.
Chukua mkondo wake.
Roho yako wewe umemsamehe, lakini kuna jambo alikuambia, lazima sheria pia imrekebishe. Na ni vyema kujua hivyo.
All right.
Ni vyema kujua hivyo.
Na Bishop, katika mahusiano lazima kukuwe na accountability. Hiyo kitu umetumia sana.
Yes.
Na can forgiving too quick, unamsamehe mtu haraka sana, does it prevent true accountability?
Kusamea ni mzuri. Hata ukisamea haraka, hata kabla hajaongea, unamwambia mi nimekusamea. Naona, wacha nikwambie Jafe, kama sasa wewe uko na mke wako, hata akikukosea, hata kama hajaongea, unajuanga akiwa sorry. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Na yeye vile vile anajua ukiwa sorry. So saa zingine hata si lazima mtu afungue mdomo aseme nisamee. Ile kitendo atakutendea, unajua oh, huyu mtu pahali amefika ameitisha msamaha in a non-verbal way, bila kusema already.
All right.
Unaona, kama mi naweza angusha kitu chako, nikuangalie tu hivi, unajua kweli huyu hakupenda na hakukusudia. Moyo wake umefanya nini? Umeitisha msamaha. Kuna msamaha haunenwi.
All right.
Kuna msamaha we don't verbalize. Sijui kama ina make sense.
Yeah, it makes sense
Ina make sense.
Yes, yeah.
kabisa.
Hata mtoto anaweza kuangusha kitu uone mtoto huyu amestuka, anakuangalia.
So,
You don't need to say anything. Unamwambia it's okay, it's okay, it's okay. Yeah. Hivyo ndio maisha iko.
Yeah, so Bishop, umetuambia kwamba msamaha unaweza tolewa na sio lazima reconciliation ikuwepo. Umesema kwamba boundaries zinaweza wekwa pale na pia reconciliation pia inaweza kuwepo. So kuna huyu mtu ambaye amevumilia, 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 and this person ambaye anaomba msamaha pia habadiliki. Huyu mtu ambaye anavumilia, ni madhara gani ambayo atakuwa nayo apart from mental, yani ni mambo gani, yani the pain or niseme nini, yani the effects ambazo atakuwa nazo along his life or her life?
Kuna mambo mara pili. Kuna mtu unaweza gundua ya kwamba huyu mtu hatawahi badilika. Tuseme kama mtu ambaye matamshi yake iko rude. Hata akiingia kwako anagonga mlango, kama sasa ni mume wako, anagonga tu mlango bila kubisha. Amegonga hata na teke. Na akija Anakuomba msamaha na unavumilia.
Yeah.
Anarudi anatupa nguo zake chini, unamwambia usikuwa unatupa chini, niwekee hata angalau kwa kikapu kile, ikuwe at least kukuwe na heshima. Unaona bado abadiliki.
Yes.
Kuna mambo haina madhara, kwa sababu hilo jambo unagundua huyu mtu hatawahi badilika.
Badilika.
Hizi ni tabia zake, na kwa sababu hazinidhuru, unaona, ananikosea lakini hazinidhuru kimawazo, hanipigi, wacha tu niishi na yeye hivyo.
Okay.
Kuna jambo unaweza kuwa unasamea mtu hata kama sasa akuombi msamaha, alikuomba akachoka, na wewe ukaona hii jambo alibadiliki, na kwa sababu haikuletei anything ambaye itakufanya usikule, usilale, unaachana na yeye na unakuwa umemsamea 24/7 mpaka Yesu arudi. Lakini chochote kile unaona huyu mtu tabia zake zinaweza niletea madhara ya afya, akili zangu silali, ninalia usiku kutwa, huyu mtu ananipatia hiyo uchungu, hiyo bitterness.
Unakuwa na bitterness.
Bas huyo mtu kama mtapata msaada ya mtu kukuja kuingilia abadilike, ni vyema kufunganya virago na umwondokee.
Sawa. Kwako msikilizaji, pia naona maswali yameanza kuingia pale.
Yeah.
Thursday, kumbuka kwamba ni dakika 15 zimesalia kutimu mwendo wa saa 7. Tuko naye Bishop, of course, kama kawaida every Thursday, Muthoni Dalizu kutoka Jesus Lives Ministries, and of course tunazungumzia forgiveness and tolerating repeated harm. Na nimeona watu wametuma jumbe zao kwenye 24047. Kuna mtu anasema, anauliza Bishop, my husband ananikosea sana. Hakuna day amewahi kuniomba msamaha na anadai eti ananipenda. Hata hajui kubembeleza, ni kama anipendi. Alipata text kwa simu yangu ya jamaa fulani, akataka kuninyonga. Yani hata sijui nini, ananipenda kweli ama anipendi?
Anampenda sana. Anampenda sana, sio kila mmoja, na haswa ningependa kusema kwa wanaume, unapata ya kwamba wao kusema I love you ama kusema nakupenda ama kuomba msamaha, wanaona kama ni weakness. Lakini lazima tuwe uangalifu kuangalia ni matendo gani yenye amebadilika, kuna vile anakuangalia. Unajua sio lazima mtu aseme, lakini unaweza kuona desturi zake zimebadilika, ni nini amekuletea. Kuna wale wanakuja na maua nyumbani na asemi chochote, ama anakuletea chocolate. Na afadhali mimi hata mtu mwenye ananiletea chocolate na maua, mimi hata sijali, si lazima aseme nisamee.
Lakini by actions.
Nitasoma. By action. Hata acha nikwambie, wenye usema saa zingine hawamaanishi.
Hawamaanishi.
Lakini huyu ameenda akanunua maua, amemaanisha kabisa Kwa hivyo mimi kama wangu angekuwa anasikiza ama anasikiza saa hizi, aniletee tu chocolate.
kwamba I'm sorry.
Nitakuwa sawa.
Akuletee kachoku.
Kwisha, kachoku.
Akuletee kachoku.
Kuna Masi kutoka Bungoma anasema I have a boyfriend. Anasema we've been in the relationship for the last 3 months. Juzi nimemkosea but nikarealize makosa ni yangu na nikanyenyekea, nikamwomba msamaha but amekataa.
Inategemea makosa ni gani.
Okay.
Kwa sababu kuna makosa ile mtu anaona kama unafanya hii. Kama kuna mwingine nilisikia ati ameingia katika mahusiano, hajaambia mshikaji wake ya kwamba kuna mtoto wa miezi 6.
Ai, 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 ai.
Sasa wakienda kukumbatia maziwa inamwagika.
Maziwa.
Sasa hilo jambo ule mtu alisema nampenda, lakini hapa hakuna msamaha.
Kwisha.
Kwa hivyo inategemea ni nini. Yeye ndiye anatakana ajiangalie. Yeah.
Jafe ask Bishop, is it right to forgive a cheating girlfriend who cheats? Anaomba msamaha, then within a short time ana cheat tena.
Achana na huyo. Achane na huyo. That is a red flag.
Achane naye.
Huyo ni serial cheater.
Mungu ashakuonyesha. Wachana na yeye. Move on.
Alafu Juma Omolo kutoka Voi anauliza kwamba ikiwa mwenzako anakukumbusha kumbusha makosa iliyopita hata miaka 2, hapo anamaanisha nini?
Wacha niseme hivi, kama ni mwanamke, wanawake hurudia.
Tuko hivyo.
Wanawake lazima warudi mpaka vile siku ile, hata ile ulimwambia,
Hata vile ulianza kunikatia.
Yeah, hata ile ulimwambia ukiwa mdogo ulifanya, atakurudia kwambia, unajua ulikuwa mtukutu na ndio uko na utukutu sasa, si uliniambia ulikuwa mtukutu? Kwa hivyo kama ni mwanamke amsamehe. Kama ni mwanamme ni vyema kujua ni kwa nini anarudia hayo, na ikuwe sio vizuri wasaidiwe wapate msamaha. Lakini kama ni mwanamke, hiyo ni tabia ya wanawake. Yeah.
Haya, kuna huyu mwingine anasema kwamba kuna mke wangu anadaisha nimpelekee mahari na hajui kwetu, na sasa imekuwa Hiyo ni nyingine.
Hiyo labda kwa story tofauti.
Mombasa nauliza, huwa tukikosana na mke wangu tunaongea, tuna solve, lakini mimi lazima niende mbali nilie kwanza ndio nikuwe sawa. Inaweza niletea shida?
Hakuna shida. Ni vyema kulia because ukilia unaitoa.
You let it out.
Kwa hivyo is a good behavior, is a good emotional release. Aendelee tu kulia, lakini hakikisha amuone akilia.
Kuna mwingine alikuwa ameuliza pale juu, anasema, "Bishop, huwa nasamea but I cannot forget.
Forget.
What can I do?"
Ni sawa.
Iko sawa hiyo,
Ni sawa, yeah, kwa sababu kuweka records, hata kama utakumbusha mtu, ndio huyu mtu akirudia utajua hii jambo hakuacha.
Oh, iko sawa.
Kwa hivyo haina shida, na kila mtu kuwa, hakuna mtu usahau.
Ni binadamu tu.
Hakuna mtu usahau. Utasema "I forgive, I forget."
Yes, but in the real sense, ndio.
Ni vile hautamrudishia umwambie ulinikosea, lakini kila mtu huwa na record.
Okay.
Yeah.
Ukikumbuka alafu usikie una machungu nayo, inamaanisha hukusamea huyu mtu, right?
Yeah, haukumsamea.
Haya.
Mtu Bishop ameuliza hapa, anasema kwamba anatoka kule Siaya, anasema, "I have a question. We are never good," anasema, "We are never at good terms with my dad since he remarried after my mom passed on. My stepmom always make up stories just to see my dad tear me apart till last year when my dad forced me out of home and has never cared about my whereabouts. I feel like I want to forgive him, but I won't. I find it hard. What should I do?"
Amsamehe, alafu atafute wazee ambaye watamjulisha ya kwamba mambo ile anaambiwa si ya ukweli, kwa sababu najua mzee ameshaamini na anaona kama ni ukweli, pengine anaambiwa mambo ilitendeka kama hayuko. Kwa hivyo ni vyema achukue hatua, aende atafute wazee ambaye ni marafiki za baba, awaambie hii ndio napitia, baba yangu aongeleshwe, kwa sababu haya mambo si ya ukweli. Kwa sababu hata akiweka uhasama, huyo ni baba yake, atatafuta baba mwingine wapi? Kwa hivyo ni vizuri kuwa na wisdom kwa kila jambo. Atafute watu ambaye watamuongoza, waende na yeye waongee na baba yao, ndio baba yake aanze kuona mambo from a different perspective, sio vile anaambiwa. Ambiwe, oh, huyu mtoto anaweza kuwa na ukweli, hii mambo si ya ukweli. Kwa hivyo ni jambo ambaye ni sensitive, lakini asinyamazie ama akose kusamea baba yake.
Bishop, on the same breath, kuna mtu alikuwa amenitumia ujumbe na nikasahau kukuuliza.
Yes.
Aliambia baba aliwaacha kitambo wakiwa wadogo while they were growing up.
Yes.
Akawa mkubwa, amejipatia kazi, akamsamea baba. Baada ya kumsamea baba, si eti wako in good terms ati wanaishi pamoja. Baba hata hakuwa pena paseme kwamba nilikosea na mama kwamba this is what happened. So jamaa ako anasema kwamba baba anamsumbua tu kwa sababu anamuitisha hela tu kila time, kila time, kila time. Anafaa kufanya aje katika hiyo situation?
Ampatie tu, ni baba yake. Yeah, na hatapata mwingine. Unajua saa zingine you have to be the bigger one. Lazima uwe ndio una hekima kuliko mwingine. Ukiona mtu alikukosea na amejileta, mfanyie kile utamfanyia, kwa sababu kama ni baba yako ama ni mama yako, mkubali tu.
Okay.
Lakini of course kwa roho yako unajua hukufanya vizuri baba, lakini nimekusamea. Yeah. Sisi ni Wakristo na kama ni Mkristo ni vizuri kusamea tu.
Alright. Okay.
Okay.
Ya, kuna maswali matatu hapo nitaunganisha, Bishop.
Yeah.
Eliza from Voi anasema kwamba na mume wake kukosana, anaita mtoto wake mbwa takataka juu ni mtoto alikuja naye, amevumilia muda mrefu lakini haachi, afanye vipi? Alafu kuna mwingine anasema kwamba mume wake mlevi, kila wakati akijaribu kumwambia mambo ya masomo ya watoto, mavazi, anakuwa mkali sana, afanyaje? Amekaa pale kwa muda mrefu. Then tuko na mwingine hapa anasema mpenzi wangu anaitwa Juma, akipata phone iko off anaona niko kwa Morio, then ananishow ananipenda. Huyu ni Mary kutoka Mwanda. So kwa pamoja tu ukiangalia messages nyingi ni ya wanawake.
Yeah.
Why is it maybe ukijibu wale alafu pia niulize ni kwa nini wanawake wengi sana hupenda kuvumilia mambo mengi na wanakuwa na they end up being bitter and na hiyo pain yote in the name of someone who is not changing as much as unampatia ile forgiveness.
Yeah. Ni vile tumeumbwa, Kate na Jafe, vile tumeumbwa sisi, the way we have been wired.
Yeah.
Unapata ya kwamba mwanamke ni mvumilivu na tunaweza kuvumilia mambo yote. Kama sasa huyu anasema mambo ya mtoto wake kutukanwa, ni kwa sababu amependa huyu mtu, lakini anajua ya kwamba huyu mtu hapendi mtoto wangu. Ni vyema tu kuprotect mtoto wake kwa njia ya kumwonyesha usijali, sisi tuko katika hii mahusiano, niko katika hii mahusiano na huyu ndio baba yako, mpatie tu heshima, kwa sababu inaweza fika mahali kama ampigi na okay, abuse ni mbaya, siwezi sema atoke, lakini vyema tu kujua ya kwamba kila mtu ameumbwa tofauti.
Yes. Yeah.
Kuna jambo lingine ningependa kusema, Huyu anasema, kuna mwingine amesema mambo ya simu, ati akizimiwa simu sijui nini nini nini. Wacha niseme hivi, ukiona mtu mwenye akipata simu yako imezima kama yangu vile imezima, anakuwa suspicion, kitu ya kwanza ni kumaanisha hakuna trust, hakuna uaminifu. Na jambo hilo ni vizuri kuliangalia, kutafuta msaada kwa therapist, kutafuta kasisi aongeleshe, best man ama marafiki wa karibu, ndio hiyo mambo iondoke, kwa sababu mkiishi kwa kukosa kuaminiana, utapata ya kwamba mahusiano haitakuwa, na mara nyingi kutakuwa na uhasama kila saa, mnakosana, ile tunaita beef, mnagombana juu ya hii, mnagombana juu ya hii ingine, utapata hamkui katika mahusiano.
Kuna mwingine amenichekesha hapa na time imeisha.
Hey, Bishop, maswali ni mengi.
Ati bibi yake ni mchafu, akimwambia atengeneze nyumba iwe safi, anamwambia haya, siende ulete mwenye anajua afanye. Kwani iko nini?
Ai, hapana, aongeleshwe, amtafutie wamama wamuongeleshe, hata kama bibi ya pasta amuongeleshe, ama amlete kwangu, nitamuongelesha.
Ai. Yeah.
Safi, Bishop.
All right. Yeah, time imeisha.
Ah, inakimbia na story ni mingi, maswali ni
Oh.
Yeah, story ni
mengi hapa.
Bishop akupate wapi?
Niko upande wa Kisaju, Jesus Lives Ministries, na kwenye mtandao ni Grace Muthoni Dalizu Ministries.
Yeah.
Facebook, TikTok na inaitwa nini, Instagram. Na Mungu
Asante sana Bishop,
All right.
ni mwema.
see you again next week, itakuwa interesting sana.
Asante.